Ndoa. Nikajenga ndoto zetu kama nyumba ya kifalme. Uliniahidi pete mbele ya wazazi wangu, ukasema mimi ndiye malkia wa maisha yako. Lakini nilipokuambia mpenzi, nina ujauzito, ulipotea kimya, hata kivuli chako sikukiona. Aki, mbona uliondoka bila kuaga? Uliniacha nikilia chini ya anga la Mungu. Leo machozi yamegeuka kuwa tabasamu, maumivu yamezaa nguvu mpya moyoni. Farouk amenisitiri kwa upendo wa kweli. Mungu amenifundisha mwisho si mwisho wa maisha. Usiku nilikesha nikikumbatia tumbo langu, nikizungumza na mwanangu kwa sauti ya matumaini. Watu walinicheka, wengine wakanitupa lawama, lakini sikuwahi kuuza heshima yangu. Nililia mpaka machozi yakachoka kunitoka, nikabaki na sala pekee zilizonipa pumzi. Miaka ikapita kama upepo wa baharini, mwanangu akawa nuru ya kila alfajiri yangu. Ndipo Farouk akaniona bila kunihukumu, akanipenda kwa moyo, si kwa historia yangu. Akanishika mkono mbele ya dunia nzima, akasema, wewe ndiye mwanamke wa ndoto zangu. Leo nyumba imejaa vicheko na baraka. Mapenzi ya kweli hayapimwi kwa maneno matamu. Farouk amenifundisha thamani ya kuheshimiwa na kunifanya niamke tena nikiamini kesho. Hakimu, ulidhani utanivunja milele, lakini Mungu aliniinua juu ya machozi yangu. Wasichana wote, msikate tamaa maishani. Mapenzi ya kweli huja kwa wakati wa Mungu. Anayeondoka si mwisho wa safari yako, huenda anaondoa nafasi aliye bora zaidi. Leo navaa shela kwa moyo uliojaa amani, nikiwa na Farouk, penzi langu la milele. Hakim, mbona uliondoka bila kuaga? Uliniacha nikilia chini ya anga la Mungu. Leo machozi yamegeuka kuwa tabasamu, maumivu yamezaa nguvu mpya moyoni. Farouk amenisitiri kwa upendo wa kweli. Mungu amenifundisha mwisho si mwisho wa maisha.